بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'dakum hamidi Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, kama kawaida yetu tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika bado kama mambo ya imani, na tunaangalia kauli yake aliposema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kitabu chake cha Usul Thalatha, hii sharhi yake ya sharhisha Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, rahimahullah ta'ala. Anasema qauluhu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, yani kuamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Al yawmul akhir anasema huwa yawmul qiyama, ni siku ya Kiyama, alladhi yub'athu an-nasu fihi, ambao watafufuliwa watu katika siku hiyo, lilhisabi waljazaa, kwa ajili ya hisabu na malipo. Hii ndio yaumul akhir. Wasumia dhalika, na imeitwa hivyo kwa yaumul akhir liannahu yaumun la yaumun ba'dahu, kwa sababu hakuna tena siku baada ya siku hiyo. Yani baada hiyo siku ya Kiyama ikitokezea, hakuna tena siku ya kuhesabu tena hapa katika dunia, hakuna, dunia ndio haipo tena. Kwa hiyo hakuna siku baada yake. Haisu yastaqiru ahlul jannata fi manazilihim, kiasi kwamba watatulia watu wa peponi katika majumba yao. Wa ahlun nar fi manazilihim, na watu wa motoni watatulia katika majumba yao ya motoni. Hii ndiyo yaumul akhir. Anasema wal imanu bi yaumil akhir, na kuamini siku ya akhira, yatadhamanu thalathatu umur, inakusanya mambo matatu. Kuamini siku ya akhira inakusanya mambo matatu, lakini lazima mambo matatu hayo uwe nayo ndio unakuwa wewe umeamini kuiamini siku ya akhira, siku ya mwisho hii. Al-awwal, la mwanzo kabisa, al-imanu bil ba'thi, uamini kufufuliwa. Wa huwa ihya'ul mauta hina yunfakhu fi sur, nao ni kuhuisha. Kufufuliwa maana yake ni kuwahuisha waliokufa pale litapopulizwa lile sur, yani parapanda lile, wanasema pembe, litapulizwa kwa sababu ya kufufuliwa baada ya kufa. Na sura yenyewe tena nafkhatu thania, mpulizo wa mara ya pili. La mara ya kwanza maana yake litafisha waliobakia katika hai dunia na kumalizika dunia. La pili litakuwa kufufuliwa sasa. Fayaqumu nnasu, basi watasimama watu, li rabbil alamina, kusimama mbele ya Allah wa ulimwengu wote, yani Bwana wa ulimwengu wote. Tena watasimama watu hufatun ghairu muntaliin, watakuwa wanakwenda peku peku, hawakuvaa viatu. Uratun ghairu mustatirin, watakuwa uchi wala hawajistiri, hawana nguo za kujistiri. Tena ghurura ghairu mukhtanin, watakuwa watu wanaume watakuwa vile vile watarudi kama maumbile kama mwanzo, sio wenye kukhitaniwa, kutiwa khitani au kutahiriwa, mnasema Kiswahili, watakuwa sio wenye kutahiriwa tena. Qala Allahu ta'ala, kama nimesema Allah ta'ala, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kama vile ambavyo tumeanzisha mwanzo wa kuumba ndivyo tutavyorejesha vile vile. Wa'dan alaina, tena huo ni waadi juu yetu sisi, inna kunna fa'ilin, hakika sisi nimekuwa wenye kufanya hivyo, yani tutatekeleza tu waadi huo, lazima utakuwa hivyo. Huo ni waadi Allah kaweka, lazima turejesha kama vile mwanzo alivyoanza kuumba, atarejesha vile vile, hali ile ile. Sura Al-Anbiya aya 104. Walba'thu haqqun thabitun, na kufufuliwa ni haki na ni thibiti. Dalla alayhi alkitabu wa sunna, imejulisha juu ya huko kufufuliwa Qur'an na Sunna. Kitabu maana ni Qur'ani, wa sunna ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufufuliwa ni jambo la haki, thabitun, limethibiti ala Qur'ani, fil Qur'ani wa sunna, katika Qur'an na sunna, wa ijma'ul muslimin, pia na makubaliano ya Waislamu, wamekubaliana kwamba hilo jambo lipo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, thumma innakum ba'da dhalika latub'athun, kisha nyinyi baada ya hapo mtafufuliwa, yani baada ya kufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha vile vile nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Hapana, amesema Allah tabaraka afwan, amesema Allah ta'ala, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, Kisha nyinyi baada ya hapo, yani baada ya maisha haya mnaoishi haya, baada ya kuzaliwa na kuumba na kuishi hapa duniani, lamayituna, ni wenye kufa, maana yake mtakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha hakika yenu nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Suratul Mu'minun aya 15 mpaka 16. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhsharu an-nas yawmal qiyama, watafufuliwa watu siku ya kiyama, hufatun uratun, watafufuliwa hali ya kuwa hana viatu tena wapo uchi bila kuwa na nguo. Hadithi muttafaqun alayhi, wa mekubali na Bukhari na Muslim kwa ni hadithi sahihi. Kwa Bukhari katika rakamu 6527 na Muslim katika rakamu 2859. Wa ajmaa almuslimun, na vile vile wamekubaliana Waislamu ala thubutihi, juu ya kuthibiti huko kufufuliwa. Wa huwa muktadha hikmati, naye ndio muktadha wa hikma, haithu taqtadhi an yaj'ala Allahu ta'ala lihadhihi alkhaliqa, kiasi kwamba inapelekea kwamba kujalia Allah kwa hivi viumbe hivi muadan, kwa wenye kurejea katika uhai ambao yujazihim fihi, atawalipa wao katika uhai huo, ala ma kallafahum bihi, juu ya yale mambo ambayo Allah amewalazimisha hawa viumbe mambo hayo, ala alsinati rusulihi, kupitia katika ndimi za mitume yake, yani wao mitume ndio walikuja kuzungumza. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, afahasibtum anna khalaqnakum abathan, hivi nyie mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni nyie kwa mchezo tu, kwamba mcheze afu muondoke mufe basi? Wa annakum, na kwamba hakika yenu nyinyi ilaina la turjaun, kwetu sisi hamturudi. Na mnadhani kwamba kwa Allah hamtorejea, kwamba kakuumbeni mje mcheze hapa duniani, hakukuamrisheni wala kukatazeni kitu, hakukupekeni sheria za kufanya, halafu kwamba kwa Allah hamtorudi, mnadhani hivyo? Suratul Mu'minun ya 115. Waqala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na amesema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yani Allah amesema kumwambia mtume wake, anamwambia innal ladhi faradha alayka alqur'ani, hakika yule ambaye aliokuteremshia juu yako hii Qur'ani, laraduka ila maadin, basi yeye ni mwenye kurejesha katika maadi, yani siku ya kiyama, maana atakufufua kurejesha katika uhai tena. Suratul Qasas hiyo. Hii ya kwanza. Thani ya pili, al-imanu, kuamini bilhisabi wal jazai. Unatakiwa uamini vile vile hisabu na jazaa. Baada ya kuamini kufufuliwa, la pili unatakiwa uamini hisabu wal jazaa, na malipo. Yuhasabu al-abdu ala amalihi, hatahesabiwa mja juu ya amali yake alizozifanya. Wayujazi alaihi, na atalipa kwa amali hizo. Waqad dhalla ala dhalika alkitabu wa sunna wa ijma'u almuslimin, na imejulisha hayo Qur'ani na Sunna pia na makubaliano ya Waislamu, wamekubaliana hivyo. Kwani qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndio marejeo yao, yani watarejea tu. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika juu yetu sisi ndio hisabu zao, ndio tutawahesabu. Suratul Ghashiya aya 25 mpaka 26. Waqala, na amesema vile vile Allah tabaraka taala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakayekuja na mema, atakuja na mambo amali njema, falahu ashrun, basi atapata yeye mara 10, amthaluha, mfano wa jema moja alilofanya, atalipwa kwa 10. Wa man jaa bisayi'atin, na atakayekuja na uovu, fala yujza illa mithlaha, basi hatolipwa isipokuwa mfano wa uovu ule aliofanya, hatoongezewa kitu. Wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa chochote. Aya 160 hiyo katika Suratul An'am. Waqala, na amesema vile vile Allah tabaraka taala, wanadha'u almawazina alqist, na tutaweka mizani za uadilifu liyaumi alqiyama, kwa sababu ya siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsu shay'an, haitodhulumiwa nafsi chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, na hata kama itakuwa amali mfano ya uzito wa khardalin, yani chembe ndogo kabisa ya khardal, ataina biha, Allah anasema tutaileta tu amali hiyo, lazima tutaileta. Wakafaa bina hasibin, na imetosha kwetu sisi kuwa wenye kuhesabu, tutahesabu tu. Suratul Anbiya aya 47.
Insha Allahu taala bado tunaendelea na maelezo. Kuna hadithi hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaendelea, lakini insha Allah hii tutakuja kuileta katika darsa itakayofuata. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa kwamba siku ya Kiyama inakusanya mambo matatu. La kwanza tumesema kwanza kuamini kufufuliwa kwenyewe, na la pili tumesema la pili ni kuamini hisabu pamoja na jazaa. Insha Allah tutasimama hapa, tutakuja kuisoma hadithi ambayo amesimulia kutoka Abdullah bin Umar kwa Mtume SAW sallam, anaelezea jinsi ya kufufuliwa atavyokuwa viumbe baada ya kufa na namna gani atafufuliwa. Insha Allah atakuja kusema katika darsa itakayofuata hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.